Habari kubwa hii leo tunaanzia huko nchini Uganda ambako wakimbizi wanne wa familia moja wamekufa maji baada ya chombo walimokuwa wakisafiria kukimbia machafuko kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuzama katika ziwa Albert na hivyo kupoteza maisha. Tutakwenda pia katika kuangazia masuala ya ajira ambako shirika la kazi duniani linasema kwamba mamilioni ya watu wanafanya kazi hadi wanazeeka lakini wanasalia masikini. Katika makala tutaangazia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Mwandishi wetu wa Maziwa Makuu ameshiriki mkutano unaoangazia ni kwa ajili ya sasa gani basi watu watakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mimi ni Assumpta Massoi, karibu.
And influence your work. And before I
Natumai hujambo na kukaribisha katika jarida letu la Umoja wa Mataifa siku ya leo Jumatatu Februari 12 mwaka 2018. Mimi ni Assumpta Massoi. Karibu katika chaneli yetu ya UN News Kiswahili katika YouTube. Tunaanza na habari za simanzi. Huko nchini Uganda hii leo wakimbizi wanne wa familia moja wamefariki dunia baada ya boti walimokuwa wakisafiria kukimbia machafuko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuzama katika ziwa Albert. Taarifa zaidi basi anayo John Kibego kutoka Uganda.
Wakimbizi hao walikuwa kwenye boti moja wakitoroka mapigano yaliyochacha baina ya Walendu na Wahema katika jimbo la Ituri hiyo jana. Mmoja ndiye aliokolewa na wavuvi waliokuwa karibu. Kilichosababisha ajali hiyo bado hakijaeleweka. Stephen John Eko, mwenyekiti wa kamati mahususi iliyoundwa kushughulikia janga hili la wakimbizi wilayani Hoima, amesema jeshi na polisi wanamaji wa Uganda wanaendelea kutafuta miili ya wakimbizi hao waliozama wakikaribia ufuko wa Sebagoro. Wiki iliyopita wakimbizi wengine wawili pia waliripotiwa kuzama katika visa tofauti. Mnamo 2014 wakimbizi zaidi ya 100 walizama katika ziwa hilo hilo walipokuwa wakirejea DRC kutoka kambi ya Kyangwali kivyao. Ofisi ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Uganda inasema idadi wanaokimbia DRC imeongezeka hadi 566 kwa siku kutoka 346 katika wiki chache zilizopita.
Na sasa basi naelekea huko pembe ya Afrika ambako Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na serikali ya Somalia pamoja na wadau wengine wanaendesha kikao cha siku tatu cha kuangazia ni kwa jinsi gani basi wasomi, watafiti na walimu wanaweza kuibuka na mpango mzuri kabisa wa kusaka amani ya kudumu nchini humo. Selina Cherobon anakuarifu zaidi.
Ukileta pamoja washiriki zaidi ya 30 wakiwemo wataalamu, watafiti na wasomi, mkutano huo unalenga kuibuka na chombo cha kitafiti kuhusu jinsi ya kuzuia mizozo ili hatimaye kuchagiza maridhiano. Akizungumza kwenye mkutano huo, mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia, Michael Keating, amesema
They've all been assembled really to share their knowledge, their experience, their expertise, and to figure out how collectively that experience can be geared to the extraordinary challenge Somalia faces and that you face, which is to try and reduce the levels of violence, dynamics of conflict in a way that's going to really help you and all of us and ultimately Somalis move forward.
Wote wamekusanyika hapa kwa dhati kabisa kubadilishana ufahamu wao, uzoefu na utaalamu. Lengo ni hatimaye kutatua changamoto zinazokumba Somalia na hata wao wenyewe, na hatimaye kujaribu kupunguza kiwango cha ghasia na kusongesha maridhiano ya kitaifa na kadhalika. Pia kuelewa mienendo ya mzozo kwa njia ambayo kwao itasaidia ninyi na sisi katika kusongesha mbele wa Somalia.
Kwa upande wake, waziri wa Somalia anayehusika na mambo ya ndani, shirikisho na maridhiano, Abdi Mohamed Sabrie, amesema serikali yao imeazimia kufanikisha amani ya kudumu na amekaribisha mchango wa wataalamu hao waliokusanyika kwa lengo hilo la amani ya kudumu. Mkutano huo umeandaliwa kwa ushirikiano baina ya serikali ya Somalia, Umoja wa Mataifa kupitia ujumbe wake nchini Somalia, UNSOM, pamoja na serikali ya Norway.
Punde basi ninakupeleka huko Maziwa Makuu ambako mwandishi wetu Ramadhan Kibuga atakuletea makala ikiangazia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika muonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Naam, ni jarida kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili. Mimi ni Assumpta Massoi, siku ya leo ya Jumatatu Februari 12 mwaka 2018. Tunasonga mbele basi, tunaangazia masuala ya ajira ambako shirika la kazi duniani ILO linasema kwamba mamilioni ya watu duniani wanafanya kazi kila uchao lakini bado wanasalia masikini. Ripoti zaidi basi anakuletea Siraj Kalyango.
Hayo ni kwa mujibu wa ripoti ya karibuni ya shirika la kazi duniani ILO, ikionyesha kwamba hatua zaidi zinahitajika ili kupunguza pengo la kutokuwepo usawa na kuboresha mazingira ya wafanyakazi maskini ambao Wanakabiliwa na hali mbaya kila uchao. Akizungumzia hali hiyo, Stephen Cole, mwandishi mkuu wa ripoti hiyo, mtazamo wa ajira kwa mwaka 2018 au Weso Trends 2018, amesema ajira duniani zinaathiri wafanyakazi watatu kati ya wanne katika nchi zinazoendelea, huku mwaka 2017 ilikadiriwa kuwa wafanyakazi milioni 1.4 walikuwa katika ajira duni na wengine milioni 17 wakitarajiwa kujiunga nao mwaka huu. Ametoa mfano wa Bi Lozete Fanjamalala aliyefanya kazi kwa bidii miaka mingi kwenye kiwanda cha nguo mjini Malagasy, Madagaskar, lakini hadi sasa ameshindwa kuhifadhi hata senti benki, akiishi na watoto wanne katika hali ya maskini, na kibaya zaidi, sasa anakabiliwa na changamoto nyingine.
Raha ny tanjoko izany dia hiasa foana na izao ary aho mbola miezaka mitady asa mihitsy satria tsy mahavelona tsisy asa fivelomana aho hamelomako ny zanako.
Nataka kufanya kazi. Lengo langu wakati wote imekuwa kufanya kazi. Natafuta kazi kulisha familia yangu. Sijafanya kazi kwa miezi kadhaa.
Tsy maintsy hanina fa eny e, hoe tsy mahavita anie raha lehibe taona fa ireny ary no tena matotra miasa fa miankina amin'ilay anona ihany, miankina amin'ny orinasa ihany dia tsy voatery mafy no entin'ny mpiasa rehetra nefa na izany ara raha tsy miaritra amin'ny mafy koa ianao tsy manana ny soa.
Najisikia vibaya sana. Kwa hakika wafanyakazi watu wazima kama mie tunafuzu kufanya kazi. Na tunafanya kazi vizuri, lakini makampuni yanachukulia vinginevyo. Ni vigumu sana kutuajiri, lakini hatuna jinsi, ni kukabiliana na ukweli uliopo.
Kwa mujibu wa ILO, hali kama hiyo inawakabili mamilioni ya wafanyakazi wengine sehemu mbalimbali duniani na hasa nchi zinazoendelea.
Umewadia basi wakati wa makala na mpisha Ramadhan Kibuga kutoka Bujumbura, Burundi.
Katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki ambayo wananchi wake kwa asilimia 80 huishi kutokana na kilimo, kuna haja ya kulivalia njuga swala la tabia nchi ili kupata mafanikio kwenye mavuno, kama alivyosema mkuu wa shirika la ADIR kutoka Burundi, Godefroid Ngendakumana.
Kilimo kinateswa sana na mabadiliko ya hali ya hewa. Sasa kilimo njoo kinasaidia sana ekonomi za nchi zetu zote. Kilimo njoo kiko mbele. Sasa kama kilimo kinaanza kuharibika kwa hali ya hewa, inabidi sisi tukae pamoja tuangalie ni kitu gani tunaweza kufanya kusaidia. Sasa cha kwanza kitu kinaweza kusaidia ni kuona kama policies za nchi tano zinaweza kuwa zinafuatilia kutia pamoja kilimo na biashara, tuweze kupiga vita ya hali ya mabadiliko ya hewa.
Siku hadi siku kumekuwa na matukio tofauti kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo imedhihirika katika kikao hiki cha Bujumbura kwamba kuna umuhimu wa kufikiria mbinu mpya za kilimo kwa kuzingatia mabadiliko ya hali ya hewa, kama alivyoelezea John Kariuki kutoka Kenya.
Ukiangalia dalili ya mvua venye ilikuwa na mipango ya kulima miaka 5, miaka 10 iliyopita, tumeona haya yote yanabadilika, na wakitarajia mvua, mvua inapotea. Kwa hivyo hii system yote ya kilimo imebadilika na wakulima wenyewe hawajaelewa hii mtindo inaelekea wapi. Swala la pili ni magonjwa yaliyoingilia mchanga na kula mimea, na swala la tatu ni mambo ya temperature. Inamaanisha Waafrika lazima wajitafutie akili zingine za kutengeneza mbegu mpya zenye zitaweza kustahimili hii joto.
Huku kilimo kikiathirika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, washiriki wamegundua kwamba tatizo kubwa kwa nchi zote za Afrika ya Mashariki na ambayo ni changamoto kubwa kwa mazingira ni ukataji wa miti kiholela, na hiki ni kitisho kikubwa kulingana na Athmani Idi kutoka Tanzania.
Unakuta katika Afrika Mashariki yetu kama biashara ya mkaa inaendelea sana, miti inakatwa sana, inauzwa nje ya nchi, inatengeneza kuni na nini, lakini kwa spidi hii tunayoenda nayo, kama tusipochukua tahadhari hiyo, wakati tunakata miti utashangaa mvua zitaanza kupungua, mazao yatakuwa hamna, mtakuwa mzalishi. Mwisho wa siku inakuwa pia ni tatizo, kwa sababu tusipochukua tahadhari sasa, miaka 20 30 inayokuja inaweza ikawa hali ni tofauti.
Wadau pia wa tabia nchi wamezilaumu serikali za Afrika ya Mashariki kwa ukosefu wa sera madhubuti za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, kama alivyoelezea John Kariuki.
Hawa marais wetu ama policy makers, ukitizama mwelekeo yao unaona kuna kasoro fulani. Wao wenyewe hawajajihisi kwamba climate change ni kitu iliyoko. Kwa hivyo hawana ile maono ya miaka zijazo. Mambo za climate ni vile zinaleta mabadiliko kwa pole pole. Kwa hivyo usiposhughulikia kwa saizi, miaka zijazo utaona athari zake na huwezi ukazishughulikia wakati huo.
Licha ya miito mingi ya washika sera na waamuzi, bado swala la tabia nchi litasalia tete, hasa ikizingatiwa mafungamano yake katika sekta nyingi ikiwemo swala hili la kilimo. Mimi ni Ramadhani Kibuga, Radio Umoja Mataifa, Bujumbura.
Shukrani sana Ramadhan Kibuga kutoka Bujumbura, Burundi, kwa makala hiyo maridhawa kabisa, na ndio nakunja jamvi la jarida letu siku ya leo. Basi endelea kutazama chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili. Mimi ni Assumpta Massoi na kutakia mwanzo mwema wa wiki.